Hello guys, karibuni tena na tunawashukuru sana kwa maombi yenu, kwa kila support mnatupea maombi, mawaidha yote tunahitaji. Tunawashukuru sana. Kwanza venye nilikuwa hospitali, umekuwa naomba na mimi, umekuwa naniombea, nimefurahia, na wale wengine pia nawashukuru. Mimi kuna wenye walikuwa wanauliza nilifanyika nini, mimi sijui kulifanyika nini, nilijipata hospitalini na ni magonjwa nimepatikana nao tofauti. Nimepatikana niko na hiyo pressure, tena imeongezekea kisukari. Pressure nakuanga nayo na nakuanga asthmatic. Sasa niko na kisukari na tena inasemekana niko na depression, lakini tunaikemea hizo magonjwa. Sitaamini juu depression ni kitu mbaya sana, hiyo sitaiamini, na hizo magonjwa zingine zote zimejiongezea, nimezikataa. Sitaongezea mwili yangu dawa. Nawaomba hivi, tafadhali tuendelee tu kushirikiana kwa maombi, kama vile na mtoto najua atapatikana. Bado hatujampata, hatujajua ako wapi, na hata hatujakuwa na clue yoyote venye tunaweza mpata. Mama KAMACHA, hebu ambie jambo.
Hata mambo ya kuongea sahii Mama Gift yake nimekosa mambo nini kabisa hata ya kuongea. Nimekosa nini ya kuongea. Ndio naona Mama Gift mimi hata nilikuwa nataka sijui matupumzike kwanza hizi kamera kwanza juu unajua hata adui demo tunapost hizi vitu adui tunamuonyesha mipango yetu. So nilikuwa naona tu mimi tungepumzika tu kwanza, tushughulike kwanza na kutafuta mtoto. Juu demo hizi vitu tunaposti tu hapa, tunaposti tu hapa. Mtu tu akiwa tu huko anajua tu kila kitu, yani anaona step zetu.
Sikatai.
Anaona steps zetu.
Lakini unajua uzuri hawajui chenye kinaendelea na si hatujui. Sasa venye hii video inaenda viral, mtu anaweza kuwa na crew ane mtoto mahali yako atusaidie. Pia hii kuweka kwa kamera si mbaya. Juu hata unajua tungekuwa tunajua nini inakula ama ni point gani tunaweza chukua ndio tupate. Sasa hiyo ndio itafanya tuache kuwa kamera. Lakini sasa hii hakuna kitu yenye tunajua, tuko kwa giza. Fans wetu wa kwa giza, si wetu wenyewe tuko kwa giza. Hata hapa nje familia, mandugu wote na marafiki tuko kwa giza, hakuna mtu anajua mahali tunaweza mpata. Kwa hivyo saa hii usiboeke, tuendelee kuweka tu hivi, labda kuna mtu atatokea tu hapo aseme nimemuona ama amue kutusaidia.
Mimi nimesikia hata nimeboeka haki kupost. Mama Gift mimi nasikia nini? Nataka tu yani sahi, mimi sahi nataka tu kufanya kitu chini ya maji.
Usisikize.
Nasikia tu nifanye tu vitu kama bila kamera. Mimi si kwa ubaya. Mimi nasikia tu nifanye vitu bila kamera, nitafute mtoto, tukipata mtoto turudi kwa kamera.
Ndio, sikatai, tutatoa kamera, lakini sahii hatuna crew yoyote. Mimi at least tungejua mtoto ako side gani, ako west ama ako east, hiyo tungetulia. Lakini sahii hatujajua. Tukishajua mahali yako afadhali tunaweza tafuta mtoto kivyetu.
Lakini unaona Mama Gift wewe saa hizi kitu ya kwanza, saa hii wewe ni mgonjwa, ha? Wewe watu ukikaa tu hivi tu tupost tu video, watu wakisema tu hizo makome tu peke yake, zile zenye ambazo zinakuumiza roho, tayari pressure ndio hiyo, tayari sukari ndio hiyo. Sasa kuna haja gani kupost hizi vitu kama bado unafuatilia comment hizo zenye ambazo watu wana nini?
Tupost, tuache waongee.
So unadhania kila mtu atacomment pale kitu kizuri Mama Gift surely?
Hizo hawata comment.
Sio kila mtu atacomment kitu kizuri. Sio kila mtu.
Hawata comment na itakuwa ngumu wao watu kutuamini.
Yeah. So alafu sasa wewe umebeba, yani unabeba comment za mafans pale, yani zinaanza kukuumiza roho. Yani juu mimi jana juzi ndio faint hapa niliambiwa ati ulikuwa kwa simu. Si mimi niliambiwa ni kwa simu ndio ulikuwa. Sasa kwa simu nikashangaa ni simu.
Nilishinda hiyo siku kaa nimesoma nikashindwa ni watu wako na utu. Sasa wanafikiria ile kuact. Unajua hiyo kuact pia ndio ilifanya watu waongee vibaya. Sasa mimi hizo ma comment mimi hata nimeacha kuzisoma.
Sasa ndio maana nilikuwa ninasema tungewachana kwanza na kupost, kwanza tushughulike. Juu sasa kama ukisoma tu hizo vitu kama hizo zinakuumiza tena roho. Juu wenyewe unajua na wako na right wakisema ati ni kuact kwa sababu tulianza na kuact.
Wako na right. Tulianza na kuact.
Basi sasa hizo naona sasa kuamini itakuwa nini?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Na pia we sasa juu ya ile uchungu ya mwanao sasa unakuwa yani unashindwa kuando.
Na pia kuna wale mafans wenye hawezi comment. Wananiambia ni vizuri, hata mimi nilikuwa nimesema tuache, lakini kuna fans wananiambia endeleeni kupost, ndio pale kutatokea tu msamaria mwema akuwe aliona venye tunaweza pata mtoto. Hapa tunawachiwa mpaka na ma DCI, sio yao peke yake. Kunaweza jitokeza mmoja akuja ashughulike direct juu saa hii Pale kama una pesa Kenya utafuti mtoto. Hawatafuti, wako tu pale. Bora umeandikia pale kwa OB ni hivyo.
Lakini wanajaribu. Mi naona wakiwa kama hii kesi yetu wameichukulia serious na wanashughulika.
Yaani
Wanashughulika Mama Gift. Ndio tu nikwambie, mi ninajua Mungu hutengeneza njia pasipokuwa na njia.
ndio. Mi chenye kinanipea amani, chenye kinafanya at least ili kuwe na amani.
Mm?
Mimi naona tu mtoto wangu mahali yako ako uhai. Ako uhai mahali yako. Mi ndio inanipea amani.
Mm.
Mi kabisa hata nikilala nikiamka naona tu mtoto wangu ako uhai. Ni ile tu sijui mahali yako na mwenye ako naye ni nani. Kwa hivyo mi wacha kusema tusipost, tuendelee kupost ndio watu wajue, watu waone ndio waweze kujua. Wanaweza muona hata akitembea wamshike, wampeleke police station yenye iko karibu. Wanaweza kuona, kusikia ama au magaidi pia wanaweza kosana, kama ni magaidi wamemkidnap, mmoja ajitokeze. Hawezi jua.
Mm.
Kwa hivyo tuendelee tu kupost, wewe usiboeke. Hii si comment, wacha tu mtu aendelee comment vibaya vibaya, bora tuone venye tutasaidika.
Na ule nini, na ule mhubiri mwenye alikuwa amesema atakuja kunini, mmeongea na yeye?
Tuliongea naye akaniombea na akaniambia pia yeye anakuanga amefuatilia vitu zetu, lakini hii kitu imemuuma sana. Hata ameniambia anatujua kwa kupitia kwa mitandao na atakuja. Na hata ule mwenye aliniambilia huyo mhubiri ndiye amemtumia fare akuje. Kwa hivyo anaweza kuja leo jioni ama mchana mchana.
Mm.
Ni sasa si ndio tutamwambia mahali atatupata. Lakini juu sasa umeamua kunikujia kwa huyu mama niende kwako, afadhali akuje pale kwako.
Hata tu akuje tu kwa nyumba. Akuje tu kwa nyumba, but alikuwa amesema hata kama tunaweza pata nafasi tunaweza enda kwake. But tutaona tu. Unajua sasa ni ile sijui kama amepata nafuu, ukipata tu nafuu itabidi tu, ndio maana nataka tuende tu kwa nyumba.
Kama tutaweza enda kwake.
Ndio at least tu penye naweza tu kuangalia Mama Gift. Juu sasa unaona ukikaa siwezi fanya vitu nini, nashughulika kwenda kujua ripoti ya mtoto kukaje tena na kutafuta pia penye huko. Ni vizuri tukae kwanza mahali pamoja kwanza tu deal na kitu kimoja. Alafu sio kila mtu Mama Gift atakuelewa kwa hii hali saizi.
Ni kweli kabisa.
Sio kila mtu saizi atakuelewa. Alafu unakaa hapa unajikunja, yani unabeka una kwa nyumba sasa umeachwa hapa peke yako. Demo unakaa hapa peke yako, stress ndio zinapanda. Yani unajipata na mawazo mingi sana. So mimi ningeomba tu tuende tu kwa nyumba, tukae tu kwa nyumba, tujue kama ni kutoka kwenda kutafuta tuko pamoja, kama at least hata kama ni kutoka tu tupite tu mahali, hata kama ni kwenda kuangalia kazi tuko pamoja. Wache hiyo kuboeka. Wache hiyo kuboeka. Sasa nilikuwa tu nimekunini tu zile madawa zenye ambao ulikuwa umeniitisha. Sijui kama ni hii ndio ulikuwa umesema ndio ya nini?
Hii
Ya sijui nimeambiwa ni ya sukari.
ni ya sukari. Hii ni ya sukari. Na hizo za mweba umepata?
Zote nimepewa. Zote nimepewa.
Oh. Oh, hizi ni mingi. Sitanisaidia. Mungu yuko sitanisaidia. Haki, asante sana Mama Zawadi, Mungu akubariki. Mpaka umeandikia majina zangu. Asante.
Ndio hata nimezinunua tu, nimezitoa tu kwa Mata. Nimenunua tu, nimetumana tu na simu mwingine huko Mata ndio akafanya nini? Akanipatia. Mimi naona tu unajua life lazima move on, lakini unajua najua huwezi pata amani.
Nashukuru. Amen. Haki, asante, Mungu akubariki.
Hata mimi sina amani Mama Gift.
Shike tu hapo kwa kibeti yako juu tumechoka.
Mambo itakuwa tu sawa. Kila kitu imagine itakuwa tu sawa. Mtoto atapatikana. Mtoto atapatikana.
Hata wakitaka nini, nitauza kila chenye niko nacho, hata hizi nguo ziko kwa mwili, mpaka huyu mtoto apatikane. Uhai wa binadamu ni wa maana sana kuliko mali.
Bora tu
Hizi mali zote tutaziacha kwa dunia, lakini uhai wa binadamu ni tofauti. Hapa kuna message nimeandikiwa, na hata umefanya vizuri kukuja uione.
umetumiwa na
Hata hii kanamba sijui ka Airtel ama soma mimi message pia. Inasema hivyo.
Na unamjua.
Simjui na nipige hiyo namba ni mteja.
Unaona sasa vitu kama hizi Mama Gift, vitu kama hizi tayari tuende tupeleke kwa DCI. Hii message sio message ya kukaa nayo juu.
Tukitoka hapa.
Hebu tukitoka tu hapa kwanza, hata tusiende kwa nyumba direct, tupeleke tu hii message at least DCI waone na tuwapatie hiyo namba.
Mm. Eh.
Na umepiga, jaribu kupiga hiyo namba, umesema ingie.
Nimepiga hiyo namba mara mingi sana na ingii.
Wa?
Mm. Mm.
Kama hii ndio ulikuwa unasoma hiyo siku ndio ilisemekana uli nini?
Mm-mm. Hii imeingia tu asubuhi.
Hii imeingia leo hii.
Leo hii tu.
Wa?
Imeingia leo hii asubuhi. Mm. Na nimejaribu kupiga hiyo namba, ni mteja ni mteja.
Hena mimi kwangu nitaambia tu Mungu asante juu kama vitu kama hizi zimeanza kujitokezea, mi namshukuru tu Mungu juu at least sasa kumeanza kuonekana mwangaza.
Mm. Mm. Kuna dalili. Mm.
Mm. Ile kitu yenye iko, hii message tuipeleke tu kwa polisi ndio tupatie wale ambao wanashughulika na kunini na kufanya hiyo operation ya kutafuta mtoto.
Mm. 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 Mm.
Wa?
Mm. Mm.
Hebu niforwardie hiyo message bahati mbaya unaweza nini?
Mm. Eh, wacha nikuforwardie.
Unajua na inaweza vutika.
Mm. Naweza kutika.
Hebu iforward.
Nikuforwardie. Hata sina credit, wacha nikuforwardie kwa WhatsApp. Rafiki yangu na wifi.
Okay, kwa WhatsApp. Wa?
Mm.
Wa? Mama Gift.
Mm.
Lakini usikuwe na wasiwasi.
Mm.
Usikuwe tu na wasiwasi. Kila jambo itakuwa tu sawa. Nilikwambia mambo tu ni pole pole.
Mm.
Mambo ni pole pole. Mungu atatupigania.
Yupo, yupo.
Mungu yuko, lakini jitie tu nguvu Mama Gift.
Mm. Mm.
Hii ninajua ni ngumu, ninajua ni ngumu, ni ngumu kwako saa hizi kunini, lakini mtu hujikaza juu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa
Najikaza kabisa juu nisipojipea nguvu pia naona nimekuwekelea mzigo kubwa.
hakuna cha kuniwekelea mzigo kubwa, na unajua mtoto alipotea akiwa mikononi mwangu.
Mm.
Sasa hakuna vile, hata kama sio mimi ningekuwa na wewe, si hakuna vile Mama Gift ningekuacha utafute Gift peke yako.
Mm.
Hiyo nayo tu unajua.
Mm. Kweli. Mm.
Hata kama angepotea, hata mkiwa tu huko mashambani, hata kama ni wapi, bado inanihusu.
Tungekuwa pamoja. Mm. Mm. Mm.
So sioni ati usiseme sasa ati KAMACHA hizi ako na mzigo sijui nini, ati amefunga kazi nini nini.
Mm. Mm.
Hata bado nakwambia hakuna ajua, hata wewe wangekuwa ni wangu, bado niko very sure ungefanya kazi.
Ningeshughulika tu. Mm, siwezi fanya kazi.
Yeah, ungefanya kazi. Ile tu kitu yenye tunaomba tu Mungu atuwekee wepesi kwa hii jambo.
Mm. Mm.
Yeah, hii ni mtihani Mama Gift. Hii ni mtihani, tutamaliza, tutaipita tu.
Eh,
Hii ni mtihani, ni majaribu, ninajua tu, lakini mimi chenye ninajua hakuna majaribu yenye Mungu anaweza tupatia yenye ambayo hatuwezi fanya nini?
kweli. Mm. Mm. Eh,
Hatuyawezi. So ninajua tutashinda.
kweli. Mm.
Wacha stress mingi.
Mm.
Kila, yani usionyeshe adui.
Mm.
Jaribu. Unajua mimi nakuanga very funny. Mimi hata kama kitu ni nini ndani yangu, lakini hapa kwa uso naweza kuonyesha mimi na smile.
Mimi nakuamini unakuanga strong.
Mimi naweza kuonyesha, lakini ndani mwangu mimi najua venye nina feel.
Nakuamini. Mm.
So sitaki tena pia onyesha adui ya sasa umekuwa sasa nini.
Mm. Mm.
Hata mimi niko kwa madawa by the way. Mimi hata usingizi ekuji.
Mm. Mm.
Usingizi ekuji.
Mm.
Najipata ninakanga kwa kitanda mpaka najipata ni saa 11 na usingizi naanza kuja saa 11.
Mm. Mm.
Yaani ninawaza, ninashindwa, kuna yani ninakwambia, ai.
Mm. Mm. Mm.
Hata mimi jana nilipitia utuo si nikaelezea tu nini daktari wangu ni atisi akanifanyia counseling kidogo.
Mm. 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 Mm.
Lakini bado wapi?
Lakini tuamini Mungu atatenda. Tukiweka Mungu mbele, kila kitu itakuwa sawa.
Sana sasa tutatoka kama mwenyewe mwenye ni best yake hajakuja, ama utamngojea kwanza hapana, ni wewe tumngojee tu akuje, usitoke kwa nyumba kama mwingine hajakuja.
Mm. Kitu moja najipea nguvu, ile nini yangu inanionyesha. Nitampigia simu. Mm. Mm. Tumngojee. Mm. Mm.
Wewe hii Nairobi unaweza toka tu hivi.
Mm. Mm.
Shetani naye tena apate nafasi ya kuingia.
Lakini pia yeye akaangi nje sana, akaangi nje sana, atakuja tu.
Oh.
Anaenda anafungua kazi yake, anaacha wafanyikazi, anakuja. Mm.
Na ulipewa ni hela?
Ya inhaler niko nayo, kuna inhaler hiyo kwanza imenisaidia sana.
Oh.
Mm.
Sawa sawa.
Mm. Mm.
Okay, sasa
Ndio tunaomba fans wazidi kutuombea. Kuna watu wanaombanga hapa, mzidi kutuombea.
watu wanaombanga.
Mm. Eh.
Watu wanaombanga sana. Na mimi chenye tu ninaomba tu watuelewe tu.
Mhm. Hata kama ni mtu tulikosea, atusamee, atusamee kabisa. Juu hii jambo ni kubwa sana, si ya kawaida. Mm. Mtuombee kabisa, na kama tulikukosea mahali, tunaomba msamaha.
Asanteni guys. Wacheni tu tungojee tu mwenye nyumba.
Mm.
Tutawaongelesha baadaye, wacha tuende kwa nyumba.
Mm. Sawa, tutaelezea venye kunaenda baadaye.
Tutawarudia.
Asante.